Hello wadau, karibu sana ndani ya NKC, chaneli bora ambayo inakupasha udaku, umbea na habari zote ambazo kwa kweli zina trend nchini Kenya. Na kwenye habari ambayo sasa hivi ni habari ambayo ni trending, ambayo pale katika mtandao wa Twitter, ukienda pale Instagram imeweza kuwekwa nambari ya 3 kama vile the best kabisa, ni kuhusu Mulamwah kuweza kutuletea kijana, yani bibi yake Ruth aliyeonekana kwamba alijifungua hivi majuzi na kuletea mtoto wa kiume. Kuna wale ambao wameweza kutoa reactions zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa tukiona kwamba kuna wengine ambao walifurahia sana Mulamwah kuweza kuleta kijana kwenye familia hiyo, na tumeona kwamba wengi wamemshukuru na kumpongeza. Ila katika mtandao wa TikTok ndipo mambo kwa kweli yalizidi kuvuma kwa kasi, ambapo ukiingia katika comments, Wakenya wenyewe mnatusi. Yaani Kenya hamtaki peace kabisa. Hamtaki peace. Kuna wale ambao wanasema kwamba Mulamwah na Ruth hawafai kuwa pamoja, ni Sonia. Mambo mingi. Wakenya wameweza kuongea mambo mingi sana katika mtandao kwa kweli. Tumeona kwamba kuna wale ambao wamesema kwamba hawakutamani Ruth na Mulamwah waweze kuwa pamoja. Na wengi wamezidi kusema kwamba Mulamwah sasa anajiona sasa kidume zaidi vile ameweza kuleta kijana. Lakini Wakenya jamani, jamani. Lakini pale ambapo nimeona wengi wamempongeza wakimshukuru sana, wakisema kwamba kwa kweli wanafurahia sana kuona kwamba ameweza kuleta mtoto wa kiume duniani, sababu ni furaha kubwa sana ya Wakenya wengi, sasa wale ambao ni mashabiki wake ambao wamekuwa wakimuunga mkono katika mitandao mbalimbali ya kijamii wameshukuru sana, wakizidi kusema kwamba ni kitu kizuri sana sababu Ruth ameonyesha mapenzi ya dhati kwa Mulamwah na wamekuwa wakipendana sana hata kama ni kwa mtandao. Na kuna wale ambao wamesema kwamba wataachana. Ai Wakenya jamani, Wakenya bana. Nyinyi. Nimeona kuna jamaa fulani, okay, si sema jina, but nikiingia kwenye comments niliona zaidi ya watu 20. Nitachukua tu baadhi ya message mbili ambazo walisema, lakini sitaziweza kuzipost ama sitaweza kusema hapa, nitazidi tu kuongea kuzungumza. Kuna wale ambao wamesema kwamba Mulamwah atafika wakati atamwacha Ruth, ati wataachana tu. Lakini Wakenya jamani, you people, nyinyi watu si wazuri nyinyi bwana. Yaani badala mshukuru jamaa wetu ameleta kijana kwenye familia, mnaenda pale kuweza kumpatia maneno mazito. Yaani ingekuwa ni mimi walai hiyo ningefaint. Walai guys, hamkufanya poa wale ambao walienda kuingilia Mulamwah, lakini all in all Mulamwah ametuletea ndume kwenye familia. Na kuna wale ambao pia walikuwa wanahisi kana kwamba Mulamwah aache kusahau Sonia, maana Sonia na mtoto wake wa kike msichana mrembo sana ambaye ni bright sana, kasichana hako ni ka bright sana, ambayo tunazidi kuona kwamba wengi pia wanatamani sana pia Mulamwah aweze kuonyesha big support pale. Ingawa Sonia na Mulamwah ni kama maji na mafuta sasa hivi katika mitandao wanazidi kupelekana mbio sana. Hebu sikiliza video hii ambayo kwa kweli ilitrend sana nchini Kenya, ambapo tuliweza kuona kwamba Mulamwah aliongea maneno fulani ingawa alikuwa anamlenga yule ambaye ni Ruth, ex wake. Hebu sikiliza video hiyo, na pia kwa upande mwingine utasikiliza video ambayo Ruth, kwa mradhi, sorry, ambayo Sonia aliweza kujibu back. Baada ya Mulamwah kuweza kuzungumza maneno yake, baadaye tuliona kwamba baada ya masiku kadhaa Ruth naye akamjibu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sikiliza.
Of course I'm a baby daddy in Kenya. Everybody thinks I'm the problem. Of course I'm a baby daddy in Kenya. Kila baby mama ananichukia. Haki tafadhali auntie, sio mimi nilikupatia mimba. Of course I'm a baby daddy in Kenya. Mtoto alishaambiwa na anajua nilikufa last year.
Kenyans.
Of course I'm a toxic baby mama. I told my daughter babake aligongwa na train akiwa kazi ya reli.
I think umesikiliza, na kuna part ambayo kwa kweli inanishangaza sana ni ile part ya Sonia akisema kwamba ati huyo mtoto wake atakuja kumwambia babake aligongwa na train. Lakini wallahi si kosea Mkikuyu. Wakikuyu ana hasira mbaya. Mkikuyu, those people wako na hasira mbaya sana.
I think mpenzi mtazamaji umeweza kusikiliza, na as you know sasa hivi Mulamwah yuko na kijana ambaye amepewa jina Kalamwah. Ni kijana ambaye pia ameweza kuleta furaha kubwa kwa familia yake, sababu unavyofahamu pia furaha kubwa sana ya kila mwanamke ama kila mwanaume, sasa wanaume wao wanatamani sana kuwa na kijana kwenye familia, na sasa Mulamwah ako complete. Mulamwah ako complete maana bado ana watoto wawili. Mtu asiseme ati Mulamwah ana mtoto mwingine kwa Sonia. Hata kama wanakosana bado Sonia na Mulamwah walipata mtoto, because kukosana kwao hao ndio wanajua. Sisi kwa mtandao tumeweza kuambiwa tu walikosana, lakini in reality bado Mulamwah na mtoto wake na huyo msichana wake ni mrembo. Sasa Mulamwah sasa hivi ako complete, ako na kijana na msichana at the same time, na this is good news. Congratulations Mulamwah na Ruth kwa safari hii. Si safari rahisi my friend. Alafu umeona pia mapenzi yao imezidi kufanya wengi wazidi kufurahia, sababu imekuwa ikiteach people big lessons ya kuhusu vile unafaa kutunza mke wako. Sasa kama ni mwanaume, wakati una mke wako mtunze. Mulamwah ametuonyesha since walipatana na bestie wake ukipenda Ruth, walivyokuwa wanazidi kuonyesha mapenzi yao. Ruth aliposhika hata mimba, yani hata kila kitu tumeweza kuona, na ni mapenzi ambayo kwa kweli inavutia sana katika mitandao. My friend, that is the real love my friend. Zidi kufuatilia habari zetu zaidi kila wakati ndani ya NKC Media. Cha muhimu na cha ziada zaidi uweze kubonyeza alama ya subscribe, ndiposa tuzidi kupatana kwa habari zingine, ndiposa the moment inazidi kuweka video mpya unakuwa wa kwanza kuzipata, na usisahau ku turn notification bell on. Asante popote ulipo, baki salama na fahamu kwamba tuko maeneo ambayo sasa hivi unatakiwa kufanya hivi ndiposa uzidi kufurahia zaidi. Yaani uzidi kufurahia zaidi, inapaswa uweze kufanya hivi. Usikasirike. Na ukikasirishwa na mtu, wewe cheka tu. Zoea kucheka. Ukicheka utaikasirika, na mtu akikosea mwachie Mungu. Unajua wengi wanasema kwamba unamwachia Mungu. Asante sana mpenzi.